Mambo vipi Jafari?
Poa poa, namshukuru Mungu.
Umejiandaje na msimu mpya wa Vodacom mwaka huu?
Tumejiandaa vizuri, tunaendelea na maandalizi, walimu wana train kila siku kwa sababu ya msimu uliopita tulifanya vibaya, kwa hiyo tumejiandaa kufanya vizuri msimu huu unaokuja.
Kwa hiyo nataka kuambia nini mashabiki wa Mtibwa Sugar mwaka huu?
Mashabiki wa Mtibwa Sugar wajiandae kuwa na furaha kwa sababu msimu uliopita wamekuwa na huzuni muda mrefu, kwa hiyo wajiandae kupokea furaha mpya.
Msimu wa ligi kuu nafikiri utakuwa na ushindani kiasi gani mwaka huu?
Ushindani utakuwa mkubwa kwa sababu timu nyingi zimejiandaa na zipo vizuri kama tulivyo sisi. Kwa hiyo tunajiandaa kukabiliana na hizo timu zilizokuwa vizuri na msimu utakuwa mgumu zaidi.
Msimu uliopita zimeshuka timu nne, zinakwenda kushuka timu nne tena msimu huu, unasemaje kuhusu hilo jambo?
Ya, hilo tunalijua na sisi kama Mtibwa tunajiandaa kugombea kwa sababu Mtibwa sio timu ya kugombania kushuka, ilitokea tu bahati mbaya. Tunagombania nafasi za juu. Kwa hiyo sisi tunaangalia zaidi kwenye nafasi yetu. Tuta maintain vipi kuwa pale tulipotakiwa kuwa, japo msimu uliopita tuliteleza. Kwa hiyo si hatufikirii sana huko, tunafikiria kwenye nafasi za juu kwa sababu timu yetu ni bora.
Mabadiliko ya wachezaji waliokuja wapya, kuna wengine wameondoka, wengine wameingia. Vipi unalionaje hili swala kwa upande wako?
Ni swala zuri kwa sababu timu lazima iwe na mabadiliko, sio sisi tu, timu zote duniani zinafanya mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko nadhani ni uboreshaji zaidi, kwa sababu haimaanishi kwamba waliokuwepo hawakucheza vizuri au walikuwa wabaya, no. Kuna vitu ambavyo labda mwalimu kwa mfumo wake anaona watu hao ndo watafiti kuliko wale, ndio maana ameamua kufanya hivi. Kwa hiyo mabadiliko nadhani yatakuwa mazuri zaidi kwetu.
Malengo yako kama mchezaji kwenye msimu huu yapoje?
Malengo yangu kama mchezaji mimi binafsi pamoja na timu ni kufanya vizuri, lakini zaidi mimi ni kufika kwenye level kubwa ya magoli, kwa sababu msimu uliopita sikuwa na top score na scoring nzuri kwenye ligi. Kwa hiyo msimu huu nataka nifike kwenye scoring nzuri, nigombanie kiatu inshallah.
Kila la heri.
Amin inshallah.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.